Mwanangu za huko?
Nzuri, shikamoo shangazi.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
He, shangazi.
Ndiyo mama.
Bora tumekutana na wewe hapa.
Sawa.
Na hata hivyo nilikuwa na ratiba ya kuja kwako. Nikisema hapa mishemisho mambo ya kikoba, si unajua nilikuwa nataka nikitoka kwenye kikoba basi nije kwako. Shangazi.
Niambie mwanangu.
Mimi kuna kitu kimoja bwana kinanitatiza moyoni mwangu.
Kitu gani?
Na ndio hicho ambacho nitaka nije nikwambie huko kwako. Hivi shangazi, wewe ni wa kumwambia Wanje kuwa mama yetu sisi alikuwa mchawi, sijui nataka umlisishe mikoba kweli shangazi wewe?
Na kaka yako Amadi naye kaniambia hilo hilo. Sasa sijui nyinyi mnanifikiriaje mimi. Alafu nikijiona mimi hayo mimi siyafanyi.
Shangazi,
Hujakosea kuniita Swando, mimi shangazi yako.
Hivi we shangazi, kwa kosa gani ambalo umemkosea Wanje mpaka kusingizie wewe? Shangazi, ni kweli sijagi kusikia kama we ni mchawi, wala sijagi kusikia umeloga sehemu yoyote wala umeanguka sehemu yoyote. Ila ninachokuomba shangazi, kama ni kweli unayo hayo mambo, naomba uyaache. Shangazi, naomba uyaache, walau muogope hata Mungu, kuwa na hofu hata ya Mungu.
Mnajua nyinyi watoto mnakaa kwenye makundi mengi mengi mengi, mnashauriana na mtu mkimtizama mnamzushia. Mimi sijawahi, na hapa nilipo naenda ibadani. Tuna ibada ya jioni leo. Sasa
Sawa shangazi yangu, mimi naomba unisamee kama nitakuwa nimekukosea, ila nilikuwa nasema tu. Lakini shangazi, wewe mwenyewe unajua kuwa hatuna baba hatuna mama, wewe ndio umebaki jicho letu, wewe ndio mboni yetu sisi.
Mimi nasema hivi, nisameheni bure, ila huko mnakonipeleka kwenye kuanga, sijui kuloga, sijui kufanyaje, mimi sipo. Mtajua nyinyi na hayo makundi yenu.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa.
Asante mwanangu.
Haya.
Kawaambie na wenzio shangazi alogi.
Ah, basi ameisha.
Asante mama, asante.
Umenifurahisha sana leo.
Eti
Eh, nakupenda sana.
mimi mwenyewe nakupenda pia kubwa Toba.
Ah, hii siku nilikuwa naisubiri sana kwa.
Eti
Nimefurahi sana tu.
mimi pia nimefurahi.
Ah, ila ningependa yani usije kunisaliti lakini kama unavyoona nakugharamia na kujali kwa kila kitu.
Eh.
Wewe mwenyewe unajua kuna kijiji hichi mimi niko vizuri sana kimaisha. Sawa?
Mm.
Eh, sitopenda yani nione yani mwanaume mwingine anapita katikati yako hapo. Sawa?
Wala tu usiwaze, yaani moyoni kwangu uko peke yako. Na sitoruhusu mwanaume mwingine yote aingie katika moyo wangu zaidi yako.
Kweli? Nakupenda sana. Nini tena? Mbona sikuelewi vizuri? Nini shida? Baby, shida nini?
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Nani?
Brother. Tumba. Kwa hiyo uko special kwa sababu ya kutembea na chumba za watu?
Ngoja, tulia kwanza.
Bro, nisikilize kitu kimoja. Hivi unajua mimi, unajua vizuri wewe?
Sikiliza. Sio na kelele sana. Wewe mwenyewe unajua umenikuta mimi na huyu. Hebu tuambie shida ni nini? Eh? Sasa tumekaa hapa tunapanga kila kitu, mimi ndio niko.
Wewe bro, usitaki kusikiza ujinga ujinga wako. Unasikia? Unapokuwa nisikilize wewe, nisikilize kwanza.
Ah, tulia, tulia kwanza, tulia.
Zuchu, huyu nani?
Tulia mdogo wangu.
Huyu nani Zuchu?
Uwezo nisamehe.
Huyu nani huyu?
Tulia, usimpige.
Bro, sikiliza, sikiliza.
Akupasua. Unanifahamu vizuri wewe?
Mwanamke anapigwa na pande la kanga. Tulia.
Usichukulie. Tembea hapo.
Tulia.
Brother, to. Wewe. Anakufanyia mambo haya eti. Njoo, njoo. Wewe mwanamke wa design gani? Hivi nikupe nini? Eh? Wewe unafanya wewe. Eh? Wewe. Zuchu ndio kunifanyia mambo mabaya. Ti mchumba, naenda kumtambulisha nikajua ni mchumba. Hapa hamna ndoa wala cha nini. Sio nikawa mwanamke wa hivi. Yaani wapi? Tavumilia yote sio hili.
Eh, halo. Umefika wapi? Unakaribia? Mbona nimekaa muda mrefu sikuoni hapa?
Baby. Yaani nimefika kwa hizi miembe miwili. Yaani sasa hivi nafika. Yaani nafika sasa hivi dakika 3 nyingi nishafika.
Mbona sikuoni?
Jamani baby, nimefika.
Ih. Ah, Jennifer huyo. Mambo.
Yaani nikichelewa tu kidogo naanza kulalamika. Je, nisingekuja mazima?
Unajua wewe umenistua. Kwanza umeniambia umefika hapo chini afu unakuja unafika nyuma. Umekuwa jini. Jennifer huyo. Muda mrefu wote huu. Unajua nimekusubiri hapa sana, yani nimekusubiri hata ufike.
Umenisubiri wapi? Wow.
Wow. Tupo.
Kwanza nishachoka. Mimi nikwambia nitumie hata buku la boda, hujanitumia.
Ah, babe.
Alafu nimechelewa tu naanza kulalamika.
Kutoka tu hapa hapo kwenu mpaka hapa ndoo mpaka boda.
Kwa hapo nyumbani karibu.
Hapo tu hapo. Ah, shaanza mideko yako.
Sitaki.
Niambie kwanza ilikuwa kuwaje? Mara niona SMS yako inaniambia kwamba ulipata matatizo.
Kiukweli mimi mwenyewe hata sielewi. Kwa sababu yani nashindwa hata sijui niongeeje. Kwa sababu yani mimi nilikuwa yani itokee tu alfajiri nimeamka zangu, nikafanya zangu shughuli zangu jikoni, nikapika nini. Nikasema ngoja niingie zangu ndani kupumzika. Yani ile naamka hivi. Yani kiufupi sioni chochote. Sioni damu, sioni nini na wala mimba sioni. Yani hata mimi mwenyewe nishindwa nieleweje. Yani kiufupi tu hata mimi sijaelewa.
Kwa hiyo nataka uniambie mimba tena hauna.
Ndio. Mimi mwenyewe hata sijui imeenda wapi kwa sababu imepotea katika mazingira ya kutatanisha. Bora hata ningeona damu, ningesema basi imetoka. Lakini sijaona chochote.
Jennifer. Sio kwamba hiyo mimba umetoa wewe mwenyewe.
Baby, ningetoa kweli mpaka sasa ningekuwa niko natembea. Ha? Si ningekuwa mgonjwa nimo ndani? Kweli nitoe mimba kubwa vile ya kuzalika kesho au kesho kutwa kweli? Yaani ulikuwa umebaki mwezi mmoja tu nipate kujifungua. Afu uniambie mimi nimetoa mimba kweli? Ina maana hauniamini?
Inaonekana kutakuwa kuna kamchezo kawacheka kanafanyika. Haiwezekani mimba itoke hivi hivi.
Kiukweli hata mimi sielewi.
Sasa sikiza nikwambie.
Nataka tuende kwa mganga Kiza tukaangalie.
Kwa mganga Kiza?
Ndio.
Ah, mimi na washirikina sitaki.
Inatakiwa tuende kwa sababu huwezi kujua mpaka mimba inatoka ni kitu gani ambacho kimetendeka hapa katikati.
Ah, baby, basi tuongee mengine, lakini kwa mganga. Aka, mimi kwa mganga siendi. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu aliyoko juu, aliyoniumba mimi. Lakini kwa mganga. Ah ah.
Hivi unajifahamu umekisahau kijiji chetu? Hiki kijiji chetu kimejawa na uchawi. Wachawi wanawanga mpaka mchana. Kwa hata hii mimba mimi nahisi wachawi watakuwa walihusika. Kwa hiyo kinachotakiwa tupange muda twende kwetu tukaangalie kuna tatizo gani.
Sasa baby, huyo mganga Kiza atawezaje kutusaidia?
Yule mimi namwamini atatusaidia. Amewasaidia watu wengi. Anatibu mpaka watu ambao wanaumwa mabusha wanapona.
Eh?
Eh.
Baby, ushaanza na kunidanganya.
Sio nakudanganya, mimi ndo nakwambia, mimi ndo najua. Ashanisaidia hata mimi mambo mengi kuhusu biashara.
Usiwaamini waganga. Waganga waga ni waongo. Wanataka pesa tu. Ukishawapa hela, na vikuku vyao vyeupe vyeusi wanachinja, wewe wanakupa damu au wanakula nyama.
Sasa nikwambie, mimi yule ninavyomjua. Anapokutibu nakwambia utampelekea hela utakapopona mwenyewe.
Hataki damu
Damu ya nini tena?
ya mnyama.
Ah.
Mbuzi.
Yaani yeye malipo yake ukishapona ndio unaenda kumlipa.
Mimi nikipona simpi.
Umeshaanza utani wako. Hebu tuongee serious.
Nakutania bwana. Lakini mimi kwa mganga. Sawa, nitajifikiria, nitajaribu. Ila sijawahi kabisa. Yaani mazingira tuliokulia sisi sio ya kwenda kwa mganga.
Inataka tuende kwa sababu tatizo kama hilo lishatokea. Hamna jinsi. Maana usipoenda utakuwa ni mtu wa kubeba mimba zinatoka, wa kubeba mimba zinatoka.
Bwana usiseme hivyo, mimi hata nikibeba mimba leo haiwezi katoka tena.
Mwisho wa siku itakuwaje? Usiamini hivyo.
Mimi ndio muamini Mwenyezi Mungu.
Bilinge bayo, bilinge bayo, bilinge bayo, bilinge bayo. Namtaka dada Zuchu akae hapa nicheze naye bingili bingili mpaka chini. Ulele bayo, bilinge bayo, bilinge bayo, bilinge. Aya. Kama hivi wanamfanyia hivyo mimi nishakunywa pombe. Kwanza hizi pombe hazipatikani kijiji kizima, sisi wenyewe tunaagizaga kijiji, tunaagizaga mjini, zinakuja zinatufikia, lakini watu hawajali nayo, poa tu mimi. Huyu Zuchu ananiacha mimi naenda kuwatoboa toboa maskini ya Mungu, kwampa kila kitu, nampa kila kitu.
Uwezo. Uwezo mdogo wangu.
We dada, niache, niache, natoka Marekani.
Umekumbwa na nini wewe? Uwezo. Mwenyezi Mungu. Tangia lini umeanza kunywa pombe wewe? Uwezo. Mimi sijakulea hivyo mdogo wangu. Umefanyaje? Umekumbwa na nini wewe? Uwezo niambie.
Dada, niache.
Uwezo. Mdogo wangu. Uwezo.
Basi dada yako. Umekumbwa na nini mdogo wangu? Uwezo. Uwezo, niambie mdogo wangu. Uwezo mdogo wangu. Uwezo. Nyanyuka basi mdogo wangu. Niangalie Uwezo mdogo wangu. Uwezo.
Shikamoo.
Ule muda.
Ah, sawa sawa.
Ule muda.
Ah. Wewe jamaa. Bali mambo vipi? Fresh. Hebu tupo. Mwanangu. Hebu tupo. Mama, niko na Samson mara moja. Ndugu yangu.
Vipi?
Safi, hali vipi?
Umeniletea michongo nini?
Ah, si unajua mimi mzee, yani tajiri wa maneno, tajiri wa kila kitu ndugu yangu, sika ukiwa kijambo yani.
Maana wewe ni kikora.
Nakubariki mambo yangu yani.
Nipe ripoti za maisha.
Ah, maisha mwanangu kama kawaida, si unajua tena ukishaweka mitego ya maisha, maisha unaona kama kawaida. Mimi naona hamnaga maisha magumu.
Hapo hizi siku mbili tatu nilikuwa sikuoni kama
Yaani mimi nipo, mbona nipo ndugu yangu? Eh, nipo.
Unajua labda umesafiri.
Kama umetoka kuchukua viazi eti.
Amina mahindi.
Haya sawa. One. Samani, simama. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema za siku.
Nzuri.
I say, umependeza.
Niweze bwana. Yaani huishiwagi maneno.
Ah, sio kwamba sishiwagi maneno. Yaani unajua mtu kama umetoka safari ndugu yangu, umetoka masomoni. Hapa kwetu unakuwa kama mgeni.
Lakini nyumbani nimezaliwa hapa mimi.
Eh, kweli, yaani unajua kwa kwenye ubora wako sasa hivi Wanje.
Haya bwana, mimi na haraka zangu naelekea hivi.
Ah, kwa umetoka wapi?
Huku nienda mara moja kumsalimia rafiki yangu Susan, narudi nyumbani.
Ah, unaenda nyumbani. Sasa bwana, nisipoteze muda mwingi. Labda niende kwenye point. Unajua Wanje, yaani mimi nakupendaga sana. Kwa sababu nilikuwa ni muda mrefu sijakuona na nilikuwa napata maumivu ya moyo sana. Naomba uipokee nafasi adimu kutoka kwangu kwa sababu mimi katika kijiji hiki kama unavyojua, yaani mimi sina show na wanawake wengine ila kwako wewe. Yaani nimefika, yaani nimeshinda hata kujizuia mtoto wa kiume.
Nikuulize swali.
Unaweza kaniuliza.
Hapa kijijini na muda gani sipo?
Ah, miaka 2.
Ulikuwa unaishi?
Ah, mimi si unajua mimi nilikuwa nakaa nimetulia na kusubiri Wanje wangu. Yaani ndoto zangu zote zilikuwa ni kwa Wanje. Ah, mimi siku moja ukija kisha tembelea. Na mvumilivu hula mbivu.
Nisikutie moyo kwa kitu ambacho hakiwezekani. Kweli siwezi, na siko tayari kwa sasa hivi.
Lakini Wanje kaa huko. Yaani hebu angalia mimi. Hebu nicheke, handsome boy mimi. Eh? Alafu mimi katika handsome boy wangu mimi sinaga shobo na hao watoto wa huku kijijini.
Hebu bwana sikiliza nikwambie. Wewe ni kijana mzuri kweli kama unavyojinadi. Sawa. Lakini mimi nishakujibu kwamba siko tayari. Yaani kwa sasa hivi siko tayari. Kama ni kijana mzuri na ni mwanaume pia muelewa, nafikiri utakuwa ushanielewa. Na haraka sana sana.
Wanje. Wanje. Lakini Wanje. Kuja si dukani. Wangu unataka nini?
Ah, hamna, mimi sicheki kitu. Nimefurahi tu.
Au sio? Alafu nakwambia kitu kimoja kama unavyonifahamu. Mimi hamna demo anayeweza kaniulisha. Kanikubalia, au unajua wewe wewe handsome boy wa hiki kijiji hakuna handsome katika hiki kijiji kama wewe. Eh? Nikasema mama umetulia kwa handsome boy mwenye matunzo. Pesa ipo, kila kitu kipo. Umeona? Yaani hakuna kitu kizuri unajua Samson. Kama unazaliwa kwenye hela afu unakuwa handsome. Unakukataje mademu?
Muongo. Mimi nimesikia anakukatalia afu ananiambia eti amekubalia.
Ulikuwepo?
Uwezo.
Eh?
Ndio umekuwa muongo kiasi hicho. Yaani muda mnaongea, mimi nilikuwa nasikia kila kitu.
Au si?
Eh.
Sasa hebu potezea mambo ya Wanje. Mara zile zote. Sasa mwanangu, ile hela ulioniambia nikupatie mimi nitakukopa uje tu baadaye. Umeona maana nimeona nikufuate home. Uje ili ukafungue. Usema unafungua ni library sijui nini.
Nikajua umekuja nayo kabisa moja kwa moja.
Ah, mwanangu, sisi tunatembea na mahela, sisi tunatembea na nani na kadi tu mwanangu. Wewe natoa nakupa. Sasa unajua sisi mambo yetu.
Sasa mambo yako.
Ah, ndio hivyo. Sasa mwanangu, mimi napendaga kitu kimoja. Nikimsaidia mtu fanya maendeleo. Umeelewa? Alafu dakika za mwisho nikikupa pesa ukizingua mji wenu unakuja kuuza. Japo haitoshi hela ya nitakao kukopa, nakuja kuuza, nawaambia na maza kabisa.
Kwanza mimi sinaga tabia kama za kwako za mademu mademu, umeona?
Unaanza kunipondea sasa.
Ah, sio tunaanza kuendea.
Nitakunyima.
Ah.
Basi. Sasa
Sasa sikia. Wewe si wazi. Baadaye nitakuja.
Au sio?
Eh.
Ah, poa. Sasa usichelewe kwa sababu mimi baadaye naweza nikasafiri kidogo. Sasa ukichelewa chelewa, si unajua tena.
Unasafiri tena?
Ah, wewe ukichelewa unatasafiri.
Ah, mimi sichelewi hapa, naenda kuongea na bibi mkubwa kuna yaani muda huu unarudi, nakuja.
Ah, au sio?
Eh.
Basi poa.
Poa.
Mama, mimi naondoka. Samsoni huyo hapa asipotee mkasema nimempoteza. Ah, Samsoni.
Mambo yako wewe. Haya.
Sasa
Poa mwanangu.
Hivi mapenzi ni kitu gani? Huyu Zuchu ndio kunifanyia unyama kama huu? Kumpenda kote huku, kumtambulisha nyumbani, pia hata kijiji kizima wanatambua mahusiano yetu. Da, na hivi karibuni nilikuwa naenda kumuoa, lakini hivi huyu Toboa Tobo ananichukuliaje? Hivi nikimshika Toboa Tobo nikamtumfua tumfua nikamfinya finya, na ili panga linaenda kumuhusu.
Angel. Umemuona wapi Toboa Tobo?
Uwezo, mbona sikuelewi?
Umemuona wapi Toboa Tobo huko kutoka umemuona Toboa Tobo?
Mimi sijamuona.
Hujamuona. Basi. Utakachokifanya huku utakuja taarifa. Utapata.
Uwezo. Uwezo.
Hizi ndio kazi zetu, wala usipate shida. Sio unachungulia. Cheza. Unapiga hodi, sio unakiingia kwenye nyumba ya watu kimya kimya.
Babu wewe. Babu tulia uone hii kete inaenda hii.
Eko.
King.
Vipi Uwezo?
Njoo bwana.
Mbona hai hai babu?
Toboa Tobo yuko.
Toboa Tobo ameondoka, ameniacha hapa bodini kwake kaondoka mara moja. Vipi Uwezo, mbona hai hai napanga bwana?
Sasa nakwambia hivi. Ukimuona mwambie ama zangu ama zake.
Vipi Uwezo, mbona hivyo tutachishana amani babu?
Wewe ukimwambia hivyo ataelewa nini namaanisha.
Hamna noma, mimi nitamuelekeza.
Tena mwambie ni msala wako. Na wewe kama upo miongoni wa kutembea na wake za watu, nitakachowafanyia
Usiache hilo panga mwanangu.
Umekuja mwanangu. Yaani mwanangu uwezo kaka na bonge la panga anakutafuta mwanangu. Yaani fanya haraka uondoke hapa.
Uwezo?
Yeah. Bonge la panga mwanangu, uongo wadau. Hapa anakutafuta dogo.
Yule dogo analetea dharau, sawa?
Jipange mwanangu.
Ngoja nikamfanyie kitu, sawa?
Sije kawa toa bwelo mwanangu.
Wewe tulia.
Ehe. Bwana nimekuona. Sasa leo nakutanguliza kuzimu.
Unatanguliza nani? Usinitishe.
Wewe si ndio bingwa wa kutembea na wachumba za watu?
Hata siku ile nilikustai tu kukimbia. Ila leo nataka nikuoneshe.
Ah, ngoja nikuonyeshe.